Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic au kuna mada ndogo tu ambayo nilitaka ushare uijue kidogo ili kusaidia kwamba uondoe wasiwasi kwenye maisha pale unapokuwa mbali na mpenzi wako wa zamani. Sasa leo nataka uangalie kwamba je, ndani ya ubongo wa ex wako unakuwa una mambo gani kwenye kipindi cha no contact period. Nataka leo nikwambie kwamba kwenye ubongo wa ex wako kwenye kipindi cha no contact period unakuwa hivi kwamba mwanzoni unapokuwa umeanza kipindi cha no contact period, ndani ya akili yake, ndani ya fahamu zake, unapokuwa umemsitishia anahisi ni kama vile yani sasa upo unajuta, unalia na unajaribu tu kufanya kutomtafuta, lakini utamtafuta tu. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba unapokuwa umeachwa au umeachika kwa mtu fulani, yeye anajidesign na kujibrand kama mtu mwenye thamani, nguvu, mvuto, lakini pia ni mtu ambaye yani yeye ni mfalme kwako. Sasa mindset ya vile ili uweze kuicrash, ina maana ni kuanza kumuonesha kwamba wewe uko serious na kile kitu unachokisema, unachokinena, unachokitenda na ambacho una plani kukifanya. Lakini pia ndani ya ubongo wa ex wako kwenye kipindi cha no contact period, muda kadri unavyozidi kusogea na anaanza kuwa na wasiwasi, hivi ni nini kimempata mtu huyu? Mbona sijamzoea wa hivi? Mbona alikuwa anapiga simu, anatuma message, anafanya kila kitu, lakini mbona sasa hivi amepunguza? Anapoanza kuwa na wasiwasi, baadaye anaanza kujaribu kutafuta kujua ukweli. Unaweza kushangaa anaanza kutumia message, kupiga simu, au muda mwingine kutafuta maana na kuanza kufuata kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hiyo yote ni kwa ajili tu kutengeneza ule ukaribu ili uwe aweze kuvuta. Sasa baada ya kuangalia hapo, lazima uangalie baada ya kuangalia sasa kwamba anatengeneza mazingira kwamba sasa anze kutaka kujua ni nini kimekupata. Baada ya hapo sasa akiona ni kama uko serious zaidi, unashangaa anaanza kupiga simu, kutuma message na anatengeneza mazingira ya lazima kukulazimisha kwamba uweze kumiti naye. Sasa hicho ndo kipindi ambacho kwamba lazima ukutane na ex wako kwenye muda mwafaka ambapo kwamba umeshapona maumivu, lakini stili umeshajiridhisha kwamba sababu ya kuachana na ex wako haina madhara yoyote yako kiafya, kwamba hata haina tatizo. Watu wengi ambao mpaka leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika ni wale watu ambao waliweza kuamini kwamba ex zao ni watu sahihi wa kurudiana nao, ingali kwamba wale ex zao walikuwa ni watu ambao waliwatesa, waliwanyanyasa, walikuwa wanawafanya kama kanyagio, wanawaendesha kama magari mabovu, yani wanafanyia vitu vya unyanyasaji mkubwa sana, lakini at the end of the day wameona ni wao ni watu muhimu sana. Kwa mtu wa vile kuja kuumizwa mara ya pili ni rahisi, kwa sababu mtu anakurudisha, lakini yeye hajaumia jambo lolote juu ya hicho kitu. Nataka nikwambie kwamba kwenye kichwa cha ex wako kwenye kipindi cha no contact rule, anza kujiamini kwamba hakika mapambano yoyote na kitu chochote atakachokifanya ina maana ni kuzidi kujihukumu, kujiona kama ni mdhaifu, lakini pia kutengeneza hali ya mvuto kwako na kuona kama ni mtu ambaye sasa umeanza kupanda hadhi na thamani. Mimi naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, mzidi kufuatilia mafunzo yangu ya kwenye YouTube hii, lakini kwenye vitabu mbalimbali na kila mahali, ili maisha yako yazidi kupanda thamani na kuwa bora. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana sana. See you on the next lesson.